Mama, mtandio hausaidii kitu. Vaa barakoa, sheria zetu, vaa barakoa.
Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wananchi wameusifia utaratibu ambao upo sasa katika soko la Darajani. Hakuna kuingia sokoni bila kuvaa barakoa.
Hali hii itakuwa mzuri kwa sababu maradhi ndio yapo. Yapo maradhi, lakini ndio watu hawajui tu. Mtu ukimwambia avae mask hataki kuvaa.
Mimi naona jambo hili ni jema sana, kwa sababu sasa hivi kila siku zinapozidi na maradhi yanaongezeka kuenea katika nchi yetu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa achukue tahadhari kama hivi tulivyochukua sisi tahadhari.
Eneo hili la soko la Darajani limezungushwa kamba na kuacha maeneo ya kuingia na kutoka kama mlango na kuweka watu wanaosimamia zoezi hili ili kuhakikisha kila anayeingia soko hilo anakosha mikono kwa maji yanayotiririka, kadhalika awe amevalia barakoa ili kujikinga na virusi vya COVID-19. Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa soko la Darajani Shawal Abrahmani Takadir amesema wanafuata maagizo ya serikali kwenye mikusanyiko lazima watu wavae barakoa.
Hili ni agizo rasmi la serikali kwamba mkusanyiko wa watu wengi hawatakiwi, na katika mkusanyiko kama huu lazima uvae mask sokoni na ukoshe mikono yako.
Tunaona kuna baadhi wananunua maski pale wanavaa, lakini wakifika ndani wanazishusha. Hilo nalo likoje?
Tushaanza tutachukulia hatua watu wote ambao alikuwa hana mask ndani ya soko. Haturuhusu kabisa. Wananchi wavae mask wakiingia sokoni na wakoshe mikono yao.
Wakizungumzia hali hiyo, baadhi ya wafanya biashara pamoja na wanunuzi wanaona ni jambo jema kutokana na eneo hilo lina mikusanyiko ya watu wengi na hauwezi kujua yupi yupo salama na yupi hayupo salama.
Swala hili la kuwa kila anayeingia sokoni avae maski ni swala zuri, kwa sababu hatujuani nani mwenye afya sahihi, kwa sababu swala hili halina au gonjwa hili halina nembo kwamba akiumwa labda na zofu hali. Kwa hiyo ni swala zuri na ni swala la busara pia, ila tu mimi ombi langu kwa serikali kwamba si wetu wanaoweza kununua maski, sababu mtu anakuja hapa na bajeti yake ya kununua labda nyanya, bilingani, tayari hela imeisha. Kwa hiyo wangefanya taratibu wa kutoa maski za msaada pia, ingesaidia zaidi. Kila mtu anataka kuvaa maski. Kuna watu wengine wamerudishwa kwa sababu hawana maski, na mtu kaja pengine na 3,000 yake anakuja kununua futari. Futari yenyewe bei ghali sasa hivi, pesa haipatikani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio nimesema.
Bora kuwa na afya njema, kwa sababu unapokuwa na afya njema kila swala lako utalifanya vizuri. Kwa hiyo ina maana unaweza ukajibalance mwenyewe ukanunua tungule kwa 2000 na shilingi 1000 ukanunua maski, lazima uvae maski. Wito wangu kwa wananchi, mimi nahisi wananchi wote tunaokuja mjini katika population za watu tuwe tunajitahidi sana kutunza mazingira yetu, kujitunza sisi wenyewe nafsi zetu na kutunza mazingira katika maeneo yote ambayo kwa tunapita.
Nimefurahishwa sana na hii taratibu ambayo imewekwa na manispaa kuhusu kuingia ndani ya soko hili. Huwezi kuingia bila ya kuwa na barakoa. Kikweli ni taratibu nzuri na kiasi ambacho imeleta hamasa kwa watu wengine kuchukua tahadhari kuhusiana na gonjwa hili la corona, na hata kama mtu ana shilingi 2000 basi ajue kwamba tahadhari ni bora kushinda kutafuta dawa. Tahadhari au kuchukua kinga ni bora. Kwa hiyo watu wanaingia hapa na barakoa na kila mmoja yuko makini na swala hilo, kwa sababu huu ni mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo swala hili mimi nalichukulia ni swala ambalo serikali imejitahidi sana na imechukua juhudi za hali ya juu kufanya jambo hili katika soko hili la Darajani. Kimali fulani naambia wananchi wasio wakaidi kuhusiana na swala hili la kuchukua tahadhari dhidi yao wenyewe, kwa sababu ni kwa maslahi yao wenyewe, si maslahi ya serikali. Kwa tusiwe wakaidi, na nawanasihi wananchi wanapokuja katika sehemu za mikusanyiko, licha ya hapa Darajani, sehemu yoyote ile, hata katika minada, uchukue barakoa na tuchukue tahadhari kama tunavyoelezwa na wataalamu wetu wa afya. Korona ipo na inaua. Kwa wananchi tuweni na tahadhari. Kwa wale ambao wananchi ambao wanaingia katika hili soko na wakashusha chini barakoa, ninavyowaomba kwa upande wa wananchi wawe makini na swala hili, wasichukue swala hili ni swala la mzaha, wasiwe wakaidi. Na kwa upande wa serikali, hasa katika uongozi wa manispaa, wawe na askari kanzu ambao wanatembea ndani ya soko. Endapo mtu atakapochukua hatua ya kuishusha barakoa na kufanya ukaidi, basi hatua za kinizamu wachukuliwe watu hao.
Licha ya watu wengi kupokea jambo hilo vingine, lakini baadhi ya watu walishindwa kuingia sokoni hapo kununua mahitaji yao kwa sababu tu hawana barakoa, wakidai kuwa mahitaji yao ni madogo. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kila mmoja achukue tahadhari, korona inaua. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.